Naam, mtazamaji wa Kasi Media, unaweza kuangalia tuko maeneo ya Vingunguti, mtaa wa Itungi. Tumekuja kwa ajili ya kitu kimoja tu, kumtafuta mdada ambaye anafahamika kama Zai Kijiwe Nongwa. Unaweza kuna stori nyingi sana umemsikia kupitia mitandao tofauti tofauti kutokana na vijembe vyake, maneno yake na vitu vingine. Sisi tumekuja tumtembelee huku mtaani kwake, tujue ni wapi, lakini tumeelekezwa ni maeneo ya huku huku. Mimi naitwa Galaxy 96, Bianze kamera yuko mwanangu anafahamika kama CJ Wizi. Ambacho mimi nataka tukifanye, ngoja kwanza tukamtafute Zai mwenyewe atuambie ni je ni yeye mwenyewe, ila mimi simjui kwanza. Ila kama atakuwa ni mwenyewe tutakuwa tutafanyaje? Ngoja tukamcheki. Bwana kidogo wanasema huku ndo anapatikana Zai, ila katika wote hawa sijafahamu ni nani, ila ngoja kwanza nianze na huyu hapa. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima nani mwenzangu jamani? Mshaanza nyamkawi.
Mi mtangazaji.
Hasa mtangazaji ameanza kupiga simu na kurupuka tu kurupu jamani. Yani nyi bwana.
Nimepita kule majirani akanambia Zai anakaa hapa.
Majirani ndo akina nani? Nyie mnatoka mpige simu kwangu mimi bwana Kijiwe Nongwa tuna shida na wewe.
Lakini hapa mtaani wanasema ndo star.
Hata kama lakini ndo mnakuja bila taarifa jamani. Kurupu kurupu.
Lakini hapa ndo nyumbani.
Jipanga.
Lakini hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani.
Hapa ningekupigia simu ina maana nisingekuta kwenye muonekano huu kabisa.
Labda mwenyewe ningekuwa nimeulamba.
Acha.
Namna hii tunakutana Kiswahilini na kuwaje mambo haya.
Hivi aloko kule ni kina nani sasa?
Hao marafiki zangu, ndugu zangu.
Au kuja kupiga story.
Hapa ndo maskani kwetu.
Ila mimi kwa naomba kitu kimoja. Hivi tunaweza tukatoka hapa tukaenda kupiga story hata sehemu nyingine?
Hapa maskani nyingi tu. Tutaelekea hapa tu hapa mbele kuna maskani tukakaa tukapiga story.
Kuna maskani eh? Hivi kuna haja ya kuwaomba wale kule ama au tuondoke?
Yaani nikiondoka mie? Mna mimi naondoka, hamna mtu anaweza kunizuia.
Falme mwenyewe.
Mimi ndo mwenye kijiwe changu, huko kokote ninakwenda.
Malikia.
Asolo tu kwenye kufa.
Wacha.
Kokote ninakwenda.
Ila pengine pato naingia.
Ila nisiende kwenye mabaya tu.
Basi mimi nikombe tuondoke tukajaribu kupiga piga story zetu ambazo bwana tumempata Zai mwenyewe ndo huyu hapa. Tumemkuta kidogo yuko na mashosti zake anajaribu walikuwa anapiga piga story zake hapa tofauti tofauti, lakini nimemwomba kwa heshima yake ametuheshimu, amesema tutaenda kupiga story. So unaweza kumuona mwenyewe hapa. Mimi nataka twende hiyo sehemu afu fanyaje. Zai vipi lakini?
Safi, habari.
Sawa. Wanakujaga kupiga story pale nyumbani. Wanakupigia simu kwamba leo tunakuja kushinda kwako, tunafanyaje? Au wanaamka tu wanakuja kupiga kwako?
Wale wanakurupuka tu, wanajua kabisa mida hii ni ya vikao sehemu fulani, kwa hiyo tunakutana.
Lengo na kwa nini kuja kutafuta umbea ama kuja kufanyaje?
Sisi hapa tunabadilishana mawazo. Kuna mwingine katengwa na mumewe. Kuna mwingine labda kamkosea mume wake anataka ushauri. Kuna mwingine mtaani kwake anapohamia huko labda Buguruni wapi, aishi vizuri na majirani zake kila siku ugomvi. Kwa hiyo kuna ushauri kila aina. Mwingine mwanaume wake halali nyumbani, lakini akija hapa anapata kinga mbadala maneno ya ushauri. Kwa hiyo kila mtu akija kupata 100,000, anashukuru Mwenyezi Mungu, wengine wapewe hela kula na umezao. Kwa wanapokuja hapa kuta viugali wanakula.
Kwa sababu ndio hii hapa.
Sisi tunasema hivyo tunahamaga vikao kwa sababu kwa uswahili wetu tukitegemea kimoja mza mkachotwa nyayo. Kwa hiyo tunabadilishaga vikao.
Kuna kile ambacho nimekukuta kule na hichi hapa.
Na kule nyumbani viko kama vinne. Tunaepuka ile kuchotwa nyayo kwa sababu si uswahilini mambo ya vijueni jueni. Watu wakiona mnazoea sana kichota nyayo ndio kuzibiana riziki. Mnashangaa kikao mnagombana. Kwa lazima ubadilishe badilishe vikao huku na huku ili watu waone tofauti.
Zai kuna kitu kimoja ambacho wakati nakuja huku mtaani na nilivyoulizia tu cha kwanza kaniambia, unatafuta yule Zai Kijiwe Nongwa, ushapajua. Nikaelekezwa mpaka nikafika huko. Hivi hii kitu wewe unatakiwa uanze kupata umaarufu vile watu wanakufahamu. Je, kupata kidogo wale watu kufika pale mtaani ukaona watu wanakuja kumwaga vitu vya Kiswahili na vitu vingine, bado haijakuasili kweli kitu hapa mtaani kwako?
Yaani kwamba kuja
Kiswahili yale baada ya kupata umaarufu wewe.
hayo kwa huku kawaida, kwa sababu Uswahilini kwa tunaishi maisha ya kufuatiliana. Kwa hiyo ni kawaida sana mtu kuja kuongea habari za Kiswahili za kuletana kama kukushusha nyota. Lakini siku wenyewe riziki ikifunguka imefunguka.
Hata ufanye nini, kwa sababu nikifungua mimi riziki kama nilivyosema wanafunguka wengi. Sasa mimi siwezi kuwa na kitu nikamnyima Mswahili mwenzangu. Hiyo hapana. Na huku kwetu si hatutaki si mpaka mtu mpeke baa, kamlimi chips yaka, unga yetu kilo 2, miliaga yetu afungu ya samaki, ukishaita kundi lako na mashoga zako ikachini wakishakula wanashukuru Mungu, ndio kushukuru wenyewe. Kikreti cha soda kwa watu chini wanashukuru. Kwa kikao chetu kodi kadri zidi kufahamika na Uswahilini kwangu wanazidi kufaidika. Kwa sababu sinaga uchoyo. Napopata viliziki vyangu naita kikao ndo nakamkieka, jamani tunapika nini? Kama pilau letu minyama machinjioni ipo, tunakongota misoda yetu na majirani zangu tunacheka tunafurahi. Sasa ukiniletea mimi kizibe wakati mwenyewe hali yako nyumbani ngumu ya ugali, unakuja kupatia hapa kijiweni, mimi namuona mdhaifu.
Wale unaweka pembeni hivi.
Wale wasoge kwenye kauchi. Kwa kauchi mtu ambaye kidogo mbabai mbabai akai.
Kiwe.
So wanatoa maneno yao ya maneno kuongea, wewe una kazi yako kulombokeza maneno, kubeba siri za watu, si hatutaka kia anaweka kijua hapa wewe na lake la mdomoni.
Kuna kitu kimoja ambacho tunataka tukifahamu. Zai, umekuwa ni mtu ambaye unatengeneza vitu ambavyo vilikuwa vinawagusa sana hasa wa baba. Unajua mara nyingi sana vitu ambavyo unavifanya wewe wa baba kidogo vinakuwa vinawaumiza sana au vinawagusa kwa mara nyingi sana. Hivi kwa nini?
Hao ndo chanzo cha ukorofi. Ndio maana napenda sana kuwasemaga pamoja, sio wote.
Kukosea nini?
Yaani ndio kidogo wana katika majengo yetu ya Uswahilini au maandika mijumba, mibaba mingi ndo mikosefu. Na ndio maana anapenda sana salamu zao ziwafikiege kwanza wakina baba, wakina mama ni wachache sana. Ila sana sana wakina baba ndio wanakuwa na mitihani mizito. Sasa tunapenda tupeane ujumbe huku unacheka lakini unaingia ndani ya roho.
Unapenya.
Unapenya ile unasikia kitu kinafanya paa kwenye moyo, akija ili neno la kwangu mimi. Kwa sababu tukisema swala wanaume kukimbia wa familia, wanaume wengi vijijini kote, sio Waswahili tu, hata vijijini huko. Mijanaume mingi nakimbia.
Inakimbia, lakini uwe pale nyumba pale nimekuta pale kidogo kulikuwa na wanawake wengi pale. Wale hivi wale wanaume zao ama
Wale wote wanaume zao na wanaume saizi wako vijiweni nao tunagawanaga. Wanaume wanaondoka zao vijiweni huko na sisi tunakutana pale. Sasa pale kuna watu ambao hapo hela kula. Kuna watu pale wanaishi kwa mateso. Mwanaume analewa anaambia lala nje, alale ndani, ampepee tu mbu mpaka apate usingizi. Yaani kuna kila mtu ana kudule lake la rohoni. La kuumia roho. Kwa akija pale anasema mimi mwenzako mume wangu leo, mwenzenu mimi la kula niachii, mwenzenu ananinyanyasa. Nikipika nyama na kuna wanaume hadi wanahesabu nyama, maana akienda buchani anahesabu vipande vyake vya nyama, kama kanunua vipo 15 basi hivyo 15 vigawe vingapi ngapi. Huku watu wana tabia hizo. Kwa mtu akija kutalia neno na mshauri basi tukata vimboga vya majani uchanganyie ili mboga iwe nyingi, shoga yangu ndio unaipenda, maisha yenyewe magumu, ndio hivyo.
inaenda. Kuna kitu kimoja hivi hii labda ndo sababu ya kusema kwamba ndo maana mnakuwa Zai unakuwa kidogo na mahusiano yako na watoto wadogo. Ndo chanzo hicho, kwa sababu wanaume wakubwa wanakuwa na mambo fulani hivi kama kuwatesa hivi, ndo chanzo cha kunani kidogo vijana.
Vijana wana tena ndio baba lao. Hao vijana hawapendi kazi. Yaani sasa hivi hakuna mtoto la mtu mzima, wote akili zao ndo zile zile. Unaweza kupata mtu mzima huduma hana, unaweza kupata mtoto kushinda vijiweni, unaweza kupata mtoto jizi, ukapata bwana mwizi, bwana hapendi kazi. Kwa hiyo wote ni mitihani kwangu mimi. Sijaona mimi mwanaume mdogo eti akawa na maana. Labda apate mwanaume mwenye kazi yake. Maana kuna wengine wanaume wadogo kwa kazi zao bwana wewe, sikwambie mtu. Mtu ana kazi yake, ana fuba lake, mtu na ndevu zake mwenye 40 mpaka leo analelewa. Maana zamani tulikuwa tunajua watu wadogo hadi sasa hivi hadi wazee. Sisi tunakutana na vilio vikubwa hapa, watu wanakuja mwanamke ana miaka 40. Mpaka leo kazi hataki, kutwa kucheza bao. Kuna mkutana bao kuanzia asubuhi mpaka jioni, mwanamke apike miogo wale. Kwa hiyo wote mimi naona wale ubahatike tu. Labda useme mie huyu nimempata, tumeokotana huko kidogo riziki ana. Labda umpate mwanamume umfungulie genge ndio utaona hela yake kwa sababu mpo karibu.
Hivi ushe kudate na kijana mdogo alafu baadaye maneno akani mengi sana mtaani.
Huku. Mimi waga kwanza sijai ninapotaka mtu wangu. Kwa sababu kila mtu na penzi lake. Wewe ukinijajimia tu kwa sababu mtu huyu nimepishana naye miaka, wakati kwangu muona miaka iko sawa, sikuwezi kukuelewa.
Mbona na nini hasa vijana?
Kila mtu anavyomjua kijana wake. Kwa mimi sipendi mwanaume ananikolomea, sipendi anipangia mipangilio ya maisha yangu. Kwa sababu mimi unavyonijua mimi si mimi mwanaume wangu
Hayamvumilia.
sana, kwa sababu mimi usage kuongea na mume wangu ndani ya chumba tu uvungu siwezagi, nataka ni sasa hata mtu awe na mvumilivu na mimi, la kwanza. La pili, sitaki wivu, pesa una. Yaani wewe kama umeamua kwamba huna pesa, riziki yako ya shilingi 100 200, basi we mkimya. Sasa hata ukijana kidogo atakuwa avumilie. Hata wewe mzee utaweza kuvumilia kubwatizwa. Kwa hiyo mimi wanaume zangu hataki wabwatizwa, wananivumilia.
Lakini sasa huyo si umefunga naye ndoa, ina maana kama huyo mwanaume kwa nini wasema mwanaume ndio kichwa cha familia?
Mimi sijawahi kuolewa, lakini na siwezi mwanamume kichwa cha familia hana kitu chochote nikamsikiliza, sio kweli. Sisi kwetu sheria hakuna. Kama yeye ana maisha, hata kama akakuoa hapa hakuna. Kwanza huku ndoa yetu ya bure tu. Mtu kapokea laki ya mchezo 300,000, kakupa 50,000 ya barua, 250,000 unaipokea wewe, unaita mashehe jioni ndoa hiyo, utasema hapa, utasema kuna nini? Watu wanaolewa milioni, kwa watu mtu akupa 100,000. Taingia na kwamba tuweke deni mpaka mje kuachana mwende kwa shendo ulipo lako, utasema hiyo ndoa.
Inakuwa inachukua muda mrefu.
Mimi ndoa yako ya bure tu. Mtu anakuja mmependana, akitoa ile barua kwa ubani, basi utanidai 200,000. Hiyo 200,000 mpaka mnaachana bure. Mpaka kwa uende polisi akakulipia hela tena mdondo mdondo.
Inakuwa shughuli.
Utamheshimu, lakini mtu katoa lake la maana, utamheshimu. Utasema mume wangu katoa hela yake ya maana, au sio? Kwa hiyo ndio hicho kinachotufanya nini, lakini kwa asilimia nyingi baba yangu unavyotuona vijumba vyetu tunastiliana tu. Umetoka juani, umemkuta mwenzio katoka juani, kama yeye kama mwenzio kanauza matunda Buguruni, wewe unauza maembe Buguruni Sheli, mmetongozana, basi maisha yanaendelea. Kikubwa tu heshima, lakini kwa heshima wanaume hawana, na wewe huwezi kuwa na heshima.
Hivi Zai, kuna mara nyingi sana umekuwa ukijishughulisha na shughuli zingine za kusherehesha huku mtaani, umekuwa ni kama MC. Hivi ni shughuli gani ambayo ushikutana nayo ukasema da, hii kweli pambe?
Shughuli ya kukutana nao nimepata shughuli. Utasema anaendesha vichaa. Yaani wewe MC unaongea na wenzao wanaongea. Yaani unapiga kelele, wenzao wanapiga kelele. Yaani tupo kwenye ukumbi, unaambia jamani nyamazeni, biharusi anaingia, ndio kwanza zo kama tuko sokoni. Yaani ulifikia tu mpaka nikaa kwenye kiti. Wakawa wanamuona biharusi anaingia bila taarifa. Yaani huku kwetu ndo miti. Yaani shughuli, yaani si uchukue nini. Labda umwambie yule nani afanye vile viwatiti vile, unajua ile mlio ule kama sio naliaje kwenye speaker waogope, lakini yani hiyo shughuli mimi nilichoka kwa sababu nilipiga kile mpaka mishipa kote niliwaka moto. Maana unapaka unamwambia mtu wewe mwenye kichwa kanundu, yani unatoa malani kwenye ukumbi. Ndio hapo kidogo ukumbi uliponyapwika. Lakini ndana na watu waliojaa karibu 100. We mtu mmoja ulikuwa pale mbele uwanyamazishe, utaweza watu wazima wenye mawazo yao? Yaani watu watoka kwenye shughuli baada ya kuacha umbea wao nyumbani hawaja kuongelea pale. Kwa hiyo wewe unaonekana MC hufanyi kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku paka unaenda kumtia mtu konzi la kichwa, unashuka juu ya mic yule anamtia konzi, we mama acha kelele na wenzio na kundi lako.
Unawatuliza pale.
Unatia singi, wewe vipi?
Tulia kwenye shughuli.
Sasa wewe tena umekuja kwenye kazi mbili za kunyamazisha watu na kumwambia bi harusi aingie, sijui asimame. Ikifika muda fumbeni macho. Mtoto kachukua kaenda kubonyeza si soketi gani umeona umekatika, yani mtihani nilijua mtihani. Kwa hiyo ndio ambazo mitihani huku mimi shughuli ile kwa kweli ilinikera sana. Na hadi mwenye shughuli mwambia mie nikitoka hapa kwanza makwambwiki yote yamevimba kwa sababu nimechoka.
Kuagiza. Ya sana.
Unaongea sana sababu mwenye shughuli kashindwa kunyamazisha. Lakini ndio hivyo.
Hivi kwa mfano watu kama wale mara nyingi sasa mtu anakuja labda anakutafuta hivi anakucheki. Mara nyingi sana wago unawatajia kiasi gani kiuswahili Swahilini huko sasa?
Si huko hatuna bei, huku siri ya kambi kwa sababu naweza nikataja kuna wengine na wafanyaga siri. Watapatia hapo hapo tena. Lakini mwenyewe anapokuja mwenyewe mtu wangu kulalamika, mimi namsikiliza.
Anatia maneno yake pale.
Kwa sababu kusi mtu kapokea lake akikoba ya asa, bwana show yangu mimi na shughuli. Kwa hiyo show yangu na kiasi kile, ai mwenzangu ongeza sababu shughuli za usoni zina kazi. Sababu kwa MC kupigwa mijiwe. Sasa unaambiwa kama mtu kamchambe mtu, upo katikati ya kumchamba unacheza maana kumawe yao kama anachukua dongo.
Hivi hakuna star yoyote hapa ambaye mkubwa alishawahi kukucheka kwambia bwana Zai, hebu naomba mimi kwenye shughuli yangu uwepo.
Wa Uswahilini.
Hapa star yote mkubwa mkubwa yote ambaye anafanya muziki au Bongo Flava ambaye alikutafuta akasema Zai bwana, kwa shughuli unazozifanya mimi nakutaka bwana, hebu uje na kwangu.
Huwa naendaga kwa nani? Naendaga kwa utakumbuka rafiki yangu akipataga shughuli. Naendaga kwa watu wengi tu. Sema huwa mara nyingi sana mimi kwenye sehemu za watu wa juu juu, unajua mambo ya juu juu.
Kujikuta waini sana unatumia.
Sasa sisi mambo ya wine miguu kuvunjika miguu ni rudi nyumbani natambaa sijazoea. Sisi tushazoea tuende shughulini, tupande kwenye viti, kwa unapokwenda kwenye sehemu za starehe na kwa mnyonge. Sijazoea mambo yale.
Nataka vigodoro kiwepo pale.
Kigodoro, MC azodolewe, azomewe. Sasa hivi unakuta dakika mbili yule DJ kaomba nyimbo. Sio wenyewe tuna tabia za kurushana, unaenda unatoa buku yako, unataja tu kwa tano kama kwenye msiba. Kupendana, zawadi za hapa na pale.
Hii wewe umeenda Kariakoo umenunua kijinsi, mpe mzee wako, naye kaenda Kariakoo, kaenda wapi kanunua zawadi, ndio hivyo. Lakini sio toka mnamaliza miaka hata siku moja haja kununua hata kitu. Wewe hapo unasema una mpenzi una gaidi.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia na wanakupenda kila kitu, kipi cha kuambia?
Cha kwanza yani nashukuru na washukuru kwa sababu wananifuatilia na wananipa moyo, maana kila siku na mimi sichoki kwenye kazi yangu kutafuta vitu vya kutoa. Kwa sababu mtu kama anafanya kazi watu wanakuzodoa, huwezi kuwa na nguvu ya kazi yako. Lakini kile anachokifanya kila binadamu ananipa moyo bwana Zai Kijiwe. Wengine kuna wengine nakutana nao labda kama kuna siku nimetoka Tabata. Nilikuwa nimetoka benki nakumbuka kuna mtu tumepishana naye. Kwa kuna Zai Kijiwe nongwa vipi story story kakunja. Kuchomoa 20. Bwana Zai shika unanifurahisha. Kwa hiyo na mimi napata manufaa yangu. Mwingine akina bwana Zai hivi na hivi na hivi bwana tuko sehemu za starehe, peleka vyombo pale. Na mimi natandika vyombo vyangu ndio hivyo. Kwa hiyo naona mimi kwa ushauri wangu wazidi tu kunipa moyo. Yaani wafurahi mimi kwa kweli. Mimi mwenyewe kazi yangu kwamba kwa sababu kuna mwingine unajua mimi nina miaka mingi najua hii kazi. Angekuwa mtu mwingine hata stories zishaisha. Sababu muongo unaogopa mpaka ina mwisho. Lakini kama mimi zilikuwa zangu sasa hivi nishafeli. Lakini nakitoa kitu cha ukweli ndio maana kinaendelea kila siku na matukio kwangu yapo. Sisi huku kwetu ni mji wa matukio kila siku, raha tu.
Kila siku. Eh.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.